Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na baada ya mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club mshambuliaji Chris Mugalu mwenye uraia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuonekana kukosa magoli mengi, ikumbuke hata katika mchezo wa klabu bingwa katika robo finali msimu uliopita, yeye ndiye anadaiwa kusababisha Simba Sports Club kushindwa kutinga katika hatua nusu finali ya michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika baada ya kuonekana kukosa magoli mengi katika mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs katika uwanja wa nyumbani wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Vile vile katika mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans alionekana kukosa takriban nafasi tatu za wazi kufunga na kuweza kusawazisha timu yake ya Simba Sports Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, mchezo ukiisha kwa Yanga kushinda goli 1-0. Mzee Sunday Manara ameuzungumzia mchezo huo kati ya Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans uliomalizika kwa Yanga kushinda goli 1-0 kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Mzee Manara ambaye ni baba yake mzazi na Haji Sunday Manara anasema Simba wanahitaji striker zaidi ya Mugalu. Ni mchezaji mzuri, lakini kwa level ya Simba wanatakiwa kuwa na striker ambaye akipata nafasi tatu au nne anafunga moja. Mugalu kwa sasa hana level ya kuchezea Simba. Faida yake ni nguvu, kumiliki mpira, lakini tatizo linakuwa kwenye kuichezesha timu na kufunga. Kitendo cha kocha kumwacha Boko nje kisha kuanza na Mugalu ni ile kasumba ya kuwaamini wachezaji wa nje zaidi tukiacha wachezaji wazawa benchi. Huyo ni mzee Sunday Manara akizungumza maneno hayo juu ya mshambuliaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club Chris Mugalu ambaye anaonekana kukosa magoli mengi sana na kusababisha lawama kutoka kwa mashabiki wa wekundu hao wa Msimbazi Simba Sports Club. Je, wewe una maoni gani juu ya mshambuliaji huyo ambaye anaonekana kukosa magoli mengi katika eneo lake la ushambuliaji? Basi dondosha komenti yako hapo chini tuweze kwenda pamoja kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii. Usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.